Roll hivyo. Ningekuwa na ugali, ningekuwa na ugali kwa tumbo, walai nawaambia singeroll. Singeroll chini. Ugali haikuwa kwa tumbo yangu. Ningekuwa na ugali hivi, nimekula ugali hivi kwa matanga, nakwambia ningepigana. He. Ugali haikuwa, ni maji tu nilikunywa peke yake. Nilikunywa tu maji. Na maji hata ilibaiwa na nani? Ndio maana hata uliniona nimeroll. Nawaambia ningekunywa maji. Nilikula jana na nilitoka CS. Hakuna kitu nimeonja from asubuhi mpaka hiyo saa 9. Ndio maana niliroll hivyo kama mjinga. Niliroll hivyo. Na kuna wamama walisikia uchungu na bado wananipigia simu. Na hata nikionyesha M-Pesa yangu, wenye wamenitumia pesa ni wengi. Ni wengi. Ngojeni nipone. Nawaambia lazima ni deal. Mbona hawakunipea second chance? Huyo mwanaume ni mchawi. After nimemweka chini sasa nataka kudeal na yeye, ndio huyo mwanaume anakuja. Why? After nimeweka huyu mwanamke chini sana nataka kudeal na yeye vizuri, ndio wanakuja kumrescue. Wanakuja na mkiniandikia ujinga na wa mute. Na wa mute and I don't care about anything. I will revenge and I will revenge badly. Na kuambia sikuwa nimekula hata nini, hata ugali hivi. Hiyo wakati angalieni hiyo video vizuri, hata kama watu wako ile kitu inaitwa nani, hii kamba yenye inawekwa hivi, refa anafaa kutoa mtu before. Refa si anafanyanga 1 2 3, mwenye ameamka ndiye ameshinda. Ile singenge, na wauliza ile singenge yenye mnaekanga watu, ile singenge hivi, hiyo vita ijaisha, nawaambia ijaisha. Refa si anaekanga watu, refa anampatia mtu second chance, and I got second chance. Na nilikuwa nataka nimnyonge mpaka nichukue nini niweke kwa kinembe. Huyo refa mjinga, umeniharibia opportunity. I will get it. I will get her sometimes. Hiyo video simeona vizuri. Mmeona hiyo video? Sasa si amenigonga ngumi mbili. Nimeroll hivi. Hata kwa hiyo singenge ya watu wanapigananga. Mtu si una roll, una roll, unapigwa, then una turn mwingine, then unapatia mwingine chance ya kupiga mwingine. Walai angejua mi ni nani. Ijaisha bado. Part 3 inakuja. Part 2 I mean. Nawauliza. Ile kitu yenye watu wanaekanga wakipiga wrestling. Ile ya wrestling. Hiyo ilikuwa wrestling. Na mshindi kutangulia sio kufika. Kutangulia, you can see the next part. Nilimweka chini ilikuwa na, alafu huyo malaya anakuja kunini, huyu mwanaume anakuja kunitego. Unakuja kunitego, si ndio? Sawa. Ningepewa part 2. Hata hao wenye wanapigana wrestling wanapewangwa part 2. Nilimtani chini. After nimemtani hivi, I want to deal with her sasa. Ikuwe draw draw. Sasa ndio huyo mwanaume anakuja kunitoa kwa nini yake. Huyo mwanaume alipata nguvu. Nilishamtani chini. Si alinitani ya kwanza nikaroll. Alinitani ya kwanza nikaroll. Alafu kuna malaya anaenda mahali anasema ati uko na madam, I'm not your age mate, idiot. Sijui mnanitafutanga nini? Si mlishaenda mpaka Mombasa. Mlienda Mombasa, gari yangu iniangushe nikiendanga. Si mlienda kwa mganga, ati gari yangu iniue. Mko na wivu. Na mimi najua celebrity TikToker celebrities amnipendangi. You don't love me because I'm above you. I'm above you. Nani ako above me hapa TikTok?
Tell me, baby. Tell me who is above me. Kwao hata wenye nilitembea nao wote. Nyinyi hata ni matakataka kama mimi. Hakuna mtu na up. Acha niongee. Na venye sikuwa na nguvu, sikuwa nimekula from jana.
So guys, kuna siku hapa nilikuja nikaongelesha habari za kwamba tuelekeze na tuache kufuatilia hawa ambao wanajiita ma content creators ama hawa watu ambao wanajiita vioo vya jamii. Wanayemtizama hapo ni mmoja wa wale ambao walikuwa wakipigana, ambaye amewekwa chini kwa sasa, mwenye ako na nywele ameipaka dye na bado vile vile ameonyesha mapaja yake yote akiwa nje, ambaye ni mtu ambaye ako na followers kibao sana kwenye mtandao wa TikTok na ni mtu ambaye anafuatiliwa na watu wengi sana, akionekana kwamba yeye ni mmoja wa watu ambao ni kama vioo vya jamii ama watu baadhi wanamfuatilia maisha yake vile ambavyo anaishi, ikizingatiwa ni mtu ambaye Wakenya walikuja wakamsaidia baada ya kwamba alionekana akiuza uchi wake kwenye mitandao. Hiyo basi Wakenya wengi sana wakaweza kumchangia ili mradi aweze kutoka kwenye hayo maisha magumu aliyokuwa nayo, ambao mwenyewe kwa sema yauza hivyo, ili mradi aweze kupata pesa za kukidhi mahitaji ya watoto wake mwenyewe. Wakenya walipokuja kwa pamoja na kumchangia, msichana huyu aliweza kufungua akaunti ya TikTok ambapo alijikusanyia mashabiki wengi sana, ambapo kwa sasa kila usiku wa Mwenyezi Mungu lazima aingie online na kufanya zile biashara ambazo zinampa kipaji ama zinampa kipato cha kila siku. Lakini kwa sasa hapo jana aliweza kujiaibisha mwenyewe ama kuaibisha mashabiki zake, ambapo alikuwa ametoka mazishini sehemu fulani kule nchini Kenya, ambako pamoja na mwenzake ambaye pia vilevile ni matiktokers wote kwa pamoja walionekana wakigombana kwa kukosana na sababu zao ambazo anazijua wenyewe, ambapo ilifikia mpaka wakati wa kupigana na kuangushana chini na kurekodiwa video kurushwa kila mahali, kusambazwa, ili mradi waonekane ule upumbavu wao ambao wanaofanya pasi kuogopa chochote lolote kokote na pasi kuogopa yeyote yule, ambapo watu wengi sana natamani waweze kushtukizia kwamba hawa ni binadamu wa kawaida na maisha yao huwa magumu sana, tofauti na vile ambavyo tunayaona kwenye mitandao, ambao wengi wao hukuja na kutudanganya tudhani kambe kama wanaishi maisha mazuri sana. Ni juzi tu tuliweza kuona video fulani za utupu za yule ambaye pia vilevile ni mtu ambaye alionekana kama kioo cha jamii, Hannah Benta, na watu wengi walishangaa na kushtuka baada ya kwamba ni mtu ambaye kabisa kamwe kabisa usingetarajia kwamba ipo siku utamuona kwenye hali ile ambayo aliyokuwa nayo hapo juzi. So ni vitu ambavyo tunafaa kujifunza, ni vitu ambavyo tunafaa kujionea na baadaye tujikanye si wenyewe na kusema kwamba tushukuru tu Mwenyezi Mungu pale ambapo tupo na tusitamani maisha ya watu wengine vile ambavyo tunayaona kwenye mitandao wanavyoenjoy.
Ndio shida sana. Tungeteremka tu na gari, hata sisi bora tungeteremka.
Simu zangu zinapigwa eh.